Tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto, watoto wa 2000 yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza.
Ah.
Vipi surprise pambe?
Yaani hiyo surprise yenyewe, kumbe naletwa nyumbani kwao, nyumbani kwao kwenyewe sasa kubaya, kijijini, ndugu yangu, kijijini, nyumba za makuti, ilo vumbi sitoweza.
Kwa hiyo ni maskini kabisa?
Ah, leo haishi.
We, usiniambie bwana.
Yaani nitafanya navyoweza niondoke leo, siwezi kuendelea kubaki huko.
Ah, sikushauri, rudi tu kama ndio hivyo shogangu.
Hapana,
Nakwambia hivi, danganya chochote urudi.
narudi, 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 narudi.
Na mbwembwe zote zile kabisa anakupeleka Mbwinde. Baba anaekaeka wewe. Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia. Mm,
Au rudi kesho basi.
we kuweza.
Mama, Amera mbona ni mwanamke mzuri tu na ni mwelewa, hana shida yoyote yani.
Ada, Ada,
Mimi ndio nilioanza kuona jua, lakini sio wewe.
Ada, Ada.
Vipi mpenzi wangu?
Nimepokea taarifa mbaya hapa.
Taarifa mbaya?
Mama anaumwa sana na si unajua kwamba niko mwenyewe, hamna mtu mwingine wa kumwangalia. Itabidi tu niende nikamwangalie.
Da, pole sana mpenzi. Ni ghafla, lakini kwa kuwa ni mipango ya Mungu na nilipanga tukae hapa angalau siku mbili tatu. Itabidi kesho asubuhi na mapema tuondoke chap.
Mm, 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 mm. Njoo, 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 njoo kwanza tuongee.
Kwa hiyo amemtambulisha mwanamke mwingine.
Ndio hivyo hii. Yaani mimi ananikwaza sana. Yaani ananikwaza kupitiliza, yaani nimekasirika.
Msamehe tu Surat. Natamani nikwambie maneno mengi sana kuhusiana na mahusiano, lakini kwa umri wako naona kama nitakubebesha mzigo mkubwa sana.
Vyovyote vile, unatakiwa kupambania mapenzi yako. Mbona kama vile haujali?
Hapana, mapenzi yangu ni ya kweli kabisa kwake, ila nimegundua kaka yako mimi si aina ya mwanamke anayemhitaji, na ndio maana licha ya changamoto zote zinazotokea, ila hakumbuki nafasi yangu kwenye maisha yake.
Hapana bwana we, usiseme hivyo.
Hivi ni mara ngapi nimekwambia sihitaji mambo yako ya surprise?
Shida ni nini mpenzi?
Sikia, naondoka hapa sasa hivi na kama hutaki tuondoke wote, naondoka mwenyewe.
Naomba mzoee tu mama yangu, ndivyo alivyo, ila ah.
Hebu nitolee upumbavu wako mia.
Amera, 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 wewe ni familia yangu sasa. Kwa hiyo unanitia aibu kiasi hichi?
Aibu umeitaka mwenyewe Ada. Ni mara ngapi nimekwambia siko tayari kwa ajili ya kutambulishwa kwa sasa?
Okay, listen to me. Naomba nikamwage mama yangu, alafu nitakuja twenzetu. Kumbuka nilikuahidi sitokufanya usiwe na furaha. Sawa? Nakuomba.
Hupoteza ndoa yake kwa mikono yake, Fikiri kabla ya kutenda.
Halo, mimi ndo nafika hapa kijijini. Andaa mazingira yote, kila kitu. Mimi kama sio leo, kesho nakuja huko, nachukua familia yangu nakuja. Sawa? Okay, okay. Okay. Okay, nimekuelewa. Okay. Sawa.
Kaka, tuondoke, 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 tuondoke. Ah, kuhusu twende.
Amera! Amera!
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo?
Ni vitu gani atakufanya hata uondoke jamani? Kate tamaa.
Nimechoka kumi.
Binti yangu, nafanya hivi kwa niaba ya kukulinda.
Mume wangu mwanao sijui hata nieleze kitu gani. Nilikuwa naongea naye, mwanamke wake akamuita. Alivyomuita mara naona hao wanavutana wanaondoka.
Ameenda huko amekaa dakika ngapi, na yeye karudi, kakusanya kila kilichokuwa chake, naye kaondoka. Sasa nimekaa naangalia, sielewi ni kitu gani kilichomtokea mwanangu, sijui.
Usiseme najua. Mimi nakujua wewe. Isije ikawa wewe na mdomo mdomo wako huo ushamkoroga mtoto wa watu.
Ushaanza sasa. Mdomo wangu nimemkoroga ndio ulivyosikia. Nimekwambia sijui ni kitu gani kilichompata. Kwa hiyo yeye kavutana na mwanamke wake wameondoka. Baada ya kuondoka, ina maana mimi ndo mdomo wangu, mimi nishaongea naye namjua mpaka nimtiwe mdomo wangu. We mwanamume vipi?
Mimi sina kujua.
Nakwambia mwanangu kaondoka. Sasa kama kaondoka, ninachotaka kujua ni kwamba kimempata nini. Mimi kesho asubuhi hapa naondoka, namfuata mwanangu nikajua ni kitu gani kilichompata.
Sasa basi, wewe uking'ang'ania lako lazima ulifanye, lakini huyo unamjua mwanao alivyo, hawezi kukubali hapa kubaki peke yake, na vile vile itakuwa sio vizuri abaki hapa. Wewe unapoondoka nenda naye, utaporudi mtarudi wote, lakini swala la kumwacha hapa aje kuteseka, hilo halipo.
Anateseka na nini wakati ndio kipenzi chako? Nakwambia nakwenda mwenyewe, naenda kumwangalia mwanangu. Utabaki na mwanao. Si kila mtu na mwanae, kila mtu na mwanae. Abiria, chunga mzigo wako.
Kama hilo lako unaloling'ang'ania sawa, utaenda, lakini Solati utaenda naye. Mimi huwezi kumwacha hapa mwanangu aanze kuhangaika. Wewe unamjua Solati, wewe kama ukiwa hayupo yeye atakayemsaidia hapa nani? Sasa kama ni masuala ya kwenda kwa watoto wako, chukua na mwanao wote, mnaenda wote, ukirudi mtarudi wote.
Haya, maana gubu limeanza, nitaenda naye basi unavyotaka.
Haya, nendeni. Lakini
Mwanamume unagubu mzee.
kwa hiyo nikisema penye ukweli ninagubu.
Ndiyo unagubu. Je?
Basi uwajibike na uwe.